Zaidi ya Wapalestina 15 wameuawa ndani ya kipindi cha masaa 24 yaliyopita kwenye ukanda wa Gaza, wakati umati wa watu wakiendelea kuwania kupata chakula kwenye vituo vya misaada na vile vinavyoangushwa kwa njia ya anga. Mashahidi na maafisa wa afya kwenye ukanda huo wamesema 16 waliuawa karibu na kituo cha mpakani cha Zikim ambacho ni lango kuu la kupitishia misaada kuingia Gaza. Hospitali ya Shifa kwenye eneo la Gaza City imechapisha orodha ya watu wengine 130 waliojeruhiwa kwenye mkasa huo. Mzingiro wa kijeshi wa Israel umesababisha iwe shida kwa misaada kuwafikia mamilioni ya watu wanaoteseka kwa njaa na hali ngumu ya kibinadamu kwenye ukanda huo. Mamia ya Wapalestina wameuawa tangu mwezi Mei wakati wakielekea kwenye maeneo ya mgao wa chakula yanayoendeshwa na Wakfu wa Kibinadamu wa Gaza, shirika linaloungwa mkono na Israel na Marekani na ambalo Umoja wa Mataifa unalikosoa kwa kutozingatia misingi na sheria za kibinadamu kwenye shughuli zake.